Hello guys, mambo zenu, karibuni tena kwenye YouTube channel yangu. Leo naenda kuwafundisha jinsi ya kusuka ya ni kama tuseme ni goddess braids au BORABORA braids, inategemea unazihitaji, ila ni vitunguu ambavyo vina curls hizi, vina hizi nywele zina mawimbi. Nywele natumia hapa ni Sensation ya Darling za kawaida zile rasta fupi, na hii inaitwa ni Slay Queen. Hizo curls zinaitwa Slay Queen, something like that. Ni brand ya Darling pia unaweza kutumia, lakini zile imported curls zote nizo nazo. Okay, ukitaka uende na full look, yani nywele zijae, yani hizo curls zijae kama mimi ninavyofanya, kama unavyoona kwenye hiyo video, make sure unaongeza. Anyway, inabidi ujue kusuka kitunguu, yeah, I mean ujue kusuka knotless. Baada ya kujua kusuka knotless, ukiwa unataka muonekano kama huu, make sure unazichambua hizo nywele vizuri na jeli ili zisije ikajifunga haraka at the end of the day. Na pia kama unataka muonekano wa kujaa kama hivi kwenye video hii niliyoifanya, make sure unaongeza hizo curls mara zaidi ya mara 10 kwenye nywele moja. Umeelewa? Yaani unasuka unatoa hizo unavyo, yaani unasuka unatoa hizo curls zaidi ya mara 10. I hope mmeelewa jamani. Ila kama unataka yani chache, I mean vitunguu, yani rasta zionekane zaidi kuliko hizo curls, kuliko hayo mawimbi, unaweka kama nywele mbili, unatoa hizo curls mara mbili au mara tatu au mara nne. Kama unaenda for medium unaweza kutoa mara tano au mara sita, ila inategemea na unaenda kwa unataka muonekano gani. Okay, mimi huyu mtu akanataka nywele zijae zaidi ya nywele slay queen nini, ndio maana tumejaza, ila inategemea unataka muonekano gani. Okay, so far unasuka kawaida tu, ila unaunganisha, unasuka mara moja mara mbili, then unaitoa hiyo curl ili yani hakikisha inakazika unavyoichomoa hivyo, kama nilivyo test hivi, isiwe na inavutika, I mean yeah, ili isimsumbue, yani ili isije karibika baadaye. Yani at the end of the day, I hope umeelewa, lakini maelekezo yangu sio ya nafasi hayafai guys. I hope umeelewa. Unafanya hivyo mpaka mwisho. Yeah, hivyo tu so far. Kwa hiyo nasuka, hii sio tutorial ya kufundisha kusuka labda kitunguu, na unaelekeza tu jinsi ya kuweka mawimbi kama unataka ya kujaa au ya medium au machache. Ili kwenda kwa mengi, kama unataka machache utaweka curls chache. Baada ya hapo unasuka hivyo kichwa kizima kama ulivyoona nafanya. Okay, ukishasuka kichwa kizima ukamaliza, unatumia mapovu yako kama unayo. Kama una sio lazima sana, ila inasaidia kidogo kutoa zishikane shikane. Okay, ukisha paka mapovu yako una trim na mkasi, unakata ambazo zimezidi ili ziwe sawa. Then baada ya hapo una style anyhow unavyopenda. Karibuni tena guys kwenye YouTube channel yangu. Thank you for watching. Make sure una subscribe, na like na kushare guys. Kama una maswali make sure una comment below. Bye.